Mwalimu tena. Waziri, umemzungumzia hapa ubora.
Mimi ni mwalimu.
Umezungumzia ubora wa kocha wazawa. Na tunajua kocha wa sasa hivi wa timu ya taifa analipwa na serikali. Mpango wenu ni upi katika hili?
Kwenye hilo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anatoa fedha kumlipa kocha, maana anapenda michezo. Sasa rais ambaye anapenda michezo ndio rais ambaye Watanzania wanamtaka. Watanzania wa rika yote, kwa sababu michezo inapendwa na kila mtu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameahidi ataendelea kusupport. Na unaona amefufua mfuko wa maendeleo ya michezo. Na 5% ya fedha zinazotokana na sports betting, vijana wanaita mikeka. Kila wakitandika mikeka hii 5% zinakwenda kusaidia mpira. Sasa hayo ndio maoni ya Mheshimiwa Rais. Na ndio hivyo ataendelea kusapoti timu pamoja na benchi lote la ufundi ili tufanye vizuri zaidi.
Kwanza Mheshimiwa Waziri, hongera bwana. Nimeona leo waziri wa fedha akitoa ile tozo ya vifaa vya michezo lakini pia na nyasi bandia. Ulikuwa ni mpango wa serikali kwenye hili?
Ilikuwa ni ombi la wadau wa sekta ya michezo na serikali hii ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, imesikia kilio cha wanamichezo. Ndio maana imeondoa tozo ya nyasi bandia na vifaa vingine vya michezo katika kuimarisha michezo, kwa sababu lengo la serikali hii ni kukuza michezo yote, kuimarisha michezo yote, na tunataka sasa tuione Tanzania ikicheza kombe la dunia.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.